Karibu Tanzania. Karibu ufurahie nchi yenye vivutio vingi vya kuvutia. Ukiachilia wanyamapori. Nchi hii imebarikiwa kuwa na mandhari mazuri yenye kupendeza na kuvutia. Mito, maziwa na bahari. Huu ni mwonekano wa mandhari ya kuvutia na kupendeza katika wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma, kusini mwa Tanzania, ambapo mkoa huu wa Ruvuma unapakana na nchi za jirani kama Malawi na Msumbiji. Wilaya hii imebarikiwa mno ikiwa na vivutio mbalimbali, lakini kivutio cha Lundo kinachosimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA kimekuwa na mvuto wa kipekee. Zipo stori nyingi za kusisimua. Ukifika wilaya hii ya Nyasa utakutana na stori iliyokuwa inamuhusu mamba aitwaye Maajabu na maajabu yake kabla ya kuvuliwa na wavuvi kupoteza historia hiyo. Lakini zipo stori nyingi ambazo zinahusu kisiwa hiki cha Lundo, ambapo zamani kilitumiwa na serikali kuwahifadhi wenye ugonjwa wa ukoma, ambapo walihifadhiwa katika visiwa hivi na kupelekewa mahitaji yao. Lakini baadaye serikali ikaona si utu kuwatenga watu wenye ukoma, ikawarejesha katika makazi na kuchangamana na binadamu wengine, huku wakiendelea kupata matibabu yao na mahitaji muhimu. Hizo ni historia na stori ambazo ukifika Nyasa utakutana nazo. Lakini leo tunajikita katika kivutio hiki katika kisiwa hiki cha Lundo kinachosimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, ambapo kisiwa hiki kwa sasa kinapokea wageni wengi kutokana na kuboreshwa kwa miundombinu kwenye eneo hili. Wageni kutoka mataifa ya nje na ndani wamekuwa wakitembelea na kujionea upekee na uzuri wa kisiwa hiki. Karibu Mtanzania, karibu wageni kutoka mataifa ya nje kutembelea eneo hili la kisiwa cha Lundo kujionea maajabu na vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana kwenye eneo hili. Wapo wanyama wadogo wa kufugwa kama swala ambao wanapatikana katika hifadhi hizi za Lundo. Uwepo wa samaki wazuri watamu